Yes, ni Asam Update tena ndani ya Asam Online TV. Mimi ni Husna binti Abdullahi ninayekuletea taarifa mbalimbali. Hujambo na karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Na taarifa inasema polisi mkoa wa Arusha inaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la hakimu wa mahakama ya mwanzo Loliondo wilaya ya Ngorongoro anayedaiwa kumlawiti kijana kwa kumlewesha. Lakini kwa mujibu wa polisi, hakimu huyo anaendelea kushikiliwa na kijana huyo mwenye umri wa miaka 29 ambaye ndiyo mwathirika wa tukio hilo ameachiliwa. Akizungumzia tukio hilo tarehe 7 Februari, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Msejo amesema kwa sasa kinachoendelea ni uchunguzi wa tukio hilo na mtuhumiwa bado wanamshikilia hadi sasa. Mnamo Februari 3, 2024, mbali na hakimu huyo kupelekwa mahakamani ama kushikiliwa na jeshi la polisi, pia polisi ilimshikilia mwathirika wa tukio hilo kutokana na msimamo wa sheria unaosema mwanaume anayemruhusu mwanaume mwenzake kumuingilia kuwa ametenda kosa la jinai. Aidha, inadaiwa kuwa tukio hilo limetokea Februari 2, 2024 kati ya saa 3 na saa 4 usiku nyumbani kwa kijana huyo ambaye ni bodaboda katika eneo la Waso wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Chanzo cha taarifa kimesema kijana huyo katika mahojiano ameeleza kuwa ni mara ya tatu kwa hakimu huyo kumfanyia kitendo hicho, ila alikuwa ameamua kunyamaza kimya kwa madai ya kwamba akitoa taarifa angejidhalilisha. Pia inaelezwa kuwa kijana huyo ameachiwa na polisi Februari 4, 2024 na kwa sasa anaendelea kufanya shughuli zake za bodaboda. Hii ni Asam Update ndani ya Asam Online TV. Mimi ni Husna binti Abdullahi, lakini shukrani zangu za dhati zende kwa wadhamini wetu ambao ni Asam Electrical Company Limited. Hawa ni wataalamu wa masuala yote ya umeme, kiyoyozi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahusika na masuala ya mazima ya umeme. Basi waone Asam Electrical Company Limited. Hawa wanapatikana Posta Kijangwani, Unguja, ndipo ambapo wanapatikana hawa, na ni watatuzi wa matatizo yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya umeme. Nyuma ya kamera ni Hamis Juma. Shukran, hadi wakati mwingine.